Sasa Mheshimiwa Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Mrisho Gambo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima kuweza kusimama tena ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, nitachangia mambo machache kulingana na umuhimu wenyewe wa wizara, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini mambo mengine naweza kushauri kwenye wizara nyingine za kisekta. Mheshimiwa Spika, nitaanza na swala la ajira. Sote tunajua kwamba swala la ajira bado ni changamoto kubwa sana kwenye taifa letu. Mheshimiwa Spika, tukitazama wahitimu wa kada mbalimbali kwa mwaka na idadi ya ajira zinazotolewa ni vitu viwili tofauti. Mheshimiwa Spika, lakini pamoja na kwamba serikali imekuwa na mikakati mbalimbali namna ya kuwasaidia vijana, imekuja na habari ya mfuko wa vijana, bado haijaweza kumaliza changamoto hiyo. Lakini pamoja na mfuko uliopo ambao uko chini ya TAMISEMI ambao unazungumzia 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, ni vizuri swala hilo likaangaliwa upya. Najua kuanza hatua moja inatufanya turudi na turekebishe makosa yetu. Mheshimiwa Spika, kwanza changamoto inaanzia kwenye 2% ya watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wako aina tofauti. Na hapo kumekuwa na shida sana kwenye hili jambo. Kwa kuwa wizara hii pamoja na kwamba tulipitisha hiyo 2%, ni vizuri tukaangalia sera yetu, kwa sababu lengo ni kuwasaidia watu wenye ulemavu na lengo ni kuwasaidia vijana pamoja na wanawake. Mheshimiwa Spika, mimi nitakuwa na ushauri kidogo. Leo tuna VETA na tuna vyuo vya ufundi. Wale watu wakishamaliza pale wamepewa knowledge. Shida yao inakuwa ni swala la capital. Na kwa sababu kumekuwa na changamoto kwa vijana wengi ambao wanamaliza vyuo, hawana uwezo wowote wa kwenda kufanya biashara, wa kwenda kufanya jambo lolote. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kurudisha ile fedha ambayo wamekopa. Ni kweli wanajikusanya huko, wanaona namna gani ambao wanaweza wakajisaidia ili wakakope, wanakopeshwa. Kurudisha fedha ile inakuwa ni ngumu. Lakini hali tukiangalia halmashauri zetu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sasa hivi. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu ni nini kwenye jambo hili? Wale watu wanaokuwa wamemaliza vyuo vya ufundi au waliotoka VETA tayari wamepewa ujuzi. Na ninazungumza leo ni kwa mara ya tatu ndani ya bunge, Mheshimiwa Spika. Wale watu wakipewa mkopo, na tutoke kwenye 4%, tufikiri zaidi, ikiwezekana vijana peke yake wapewe 10%. Lengo ni kwamba kwa sababu wameshapewa ujuzi, wakienda kule kwa sababu wana uwezo wa kujiajiri, wao wenyewe wanaajiri vijana wengine kupitia kazi ambazo wamezifanya. Kutakuwa na tija na lengo ambalo tulikuwa tunafikiri kwa empower vijana wetu. Mheshimiwa Spika, lakini hata wanawake sasa wamejitoa, wameamua kuingia kwenye ujasiriamali na shughuli mbalimbali. Tukizungumzia 4% ni wanawake wangapi ambao wanapewa huo mkopo? Na kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Spika, hata hiyo 4% kuna halmashauri zinashindwa kuwapa wanawake kwa sababu ya hali iliyopo kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo ni vizuri ikiwezekana litoke TAMISEMI, tukaona namna bora ambavyo tunaweza kucontrol jambo hili ili tuweze kuwasaidia wanawake ambao tuliwalenga pamoja na vijana. Mheshimiwa Spika, nitakuja kidogo kwenye kilimo kwa sababu nitakuja kuchangia kwenye Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia uwekezaji, tunapozungumzia viwanda, tunapozungumzia uchumi wa kati, huwezi kuacha sekta ya kilimo Tanzania kuizungumzia ili kufikia uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, leo nitazungumzia pale pale ambapo nazungumza kila siku. Ili kuboresha kilimo chetu na kiwe kilimo chenye tija, lazima tuwekeze kwenye utafiti. Nategemea leo tunapozungumzia kilimo cha Tanzania, cha kwanza tuangalie vyuo vyetu vya utafiti viko vingapi, lakini tunapeleka fedha kiasi gani. Leo hata tukija na njia mbadala kwamba tunahitaji mazao ambayo yatakuwa labda mbadala wa mahindi, kwa mfano nyanda za juu kusini, kabla ya kufanya hivyo, mmefanya utafiti kiasi gani wa udongo? Mmefanya utafiti kiasi gani juu ya mbegu ambazo zinapelekwa kwa ajili ya kilimo? Mheshimiwa Spika, natambua kwamba mwaka uliopita ni 20% tu ya mbegu bora ambazo zilipelekwa kwa wakulima wetu. Ukipeleka mbegu ambazo si bora Kwa hali ya kawaida unategemea mazao yake yatakuwaje? Na Mheshimiwa Spika, kama tutawekeza kwenye utafiti, lazima pia tutatafiti ni zao gani ambalo linaweza likasaidia taifa, ni zao gani ambalo linaweza kupandwa kulingana na aina ya udongo ambao tumepata majibu kutoka kwa watafiti. Mheshimiwa Spika, kuna kitu kinaendelea cha mazoea sana. Ukiangalia kwenye shina moja, labda nitolee zao la mahindi, wanachukua kile kifuniko cha maji au cha kisoda, wanapimia mbolea, wanaweka pale. Nani alifanya utafiti kwamba lile tundu linafaa kwa kile kizibo kimoja kuweka mbolea? Lakini wananchi wengi wanatumia. Ni kwa sababu ukiangalia hata maafisa ugani wetu ni wangapi ambao wanafika kule kwa wakulima wetu kuwapa elimu na kwamba wamefanya utafiti ni kiasi gani kinafaa kutumika kwenye shina moja la mahindi. Mheshimiwa Spika, bado ninarudi ofisi ya Waziri Mkuu. Pamoja na kwamba wizara zote zinaweza kuzungumzia kulingana na sekta zao, ni vizuri kuangalia uchumi wakati wa taifa hili tunaenda kuangalia kwenye vitu gani. Leo tunazungumzia uchumi wakati, ukienda kwa Mtanzania mmoja mmoja wa chini kabisa, kwa mfano kule Nkasi, ukimwambia alikuwa kwenye uchumi wakati atakushangaa ni uchumi wakati uko wapi? Tunataka hii hali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya hizi takwimu ambazo tunasoma kwenye vitabu zikaonekane kwa wananchi moja kwa moja kwenye uhalisia wa maisha yao ya kila siku. Hapo tutakuwa tunazungumza lugha moja. Ni kweli kwamba yawezekana wataalamu wetu wanatuambia hivyo, lakini tunataka uhalisia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hali ya kawaida, hata mimi Aida ukiniambia kwamba uchumi wa kati, bado nakuwa najiuliza hivi uchumi wa kati naangalia nini? Vigezo gani ambavyo naviona kwangu kwamba kweli tumefika kwenye uchumi wa kati? Mheshimiwa Spika, wakati nataka kwenda kuzungumzia habari ya tume huru, nataka nimkumbushe Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kwamba nimezungumza mara kadhaa.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mbunge wa kesi. Nkasi, nimesahau samahani. Anasema uchumi wakati umekujaje? Aende akaangalie vigezo vya IMF na World Bank kwamba uchumi wakati unapatikana kwa capital income, per capita income na GDP. Kwa hiyo angalia tu hivyo vigezo mama, utajua kama vinaendaje Mheshimiwa mbunge.
Taarifa hiyo unaipokea Mheshimiwa Aida?
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, sisi hatujazoea kukalilishwa, tumezoea kuona na kuyaishi maisha yenyewe ya uchumi wa kati. Kwa hiyo hatuwezi kuelewana, lugha ziko tofauti kidogo. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kumkumbusha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tumekuwa na ahadi ya muda mrefu kuhusu swala la MV Liemba kwenye ziwa Tanganyika. Ni vizuri wakati unahitimisha, kumekuwa na kelele nyingi kwamba yawezekana wale watu wamejitoa, sijui mkataba umefanya nini. Ni vizuri mkaja hapa mkatueleza hatua ya MV Liemba imefikia wapi na nini kinaendelea, ili na sisi tupate kujua watu wanaotokea kwenye ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda naomba nizungumzie Tume Huru ya Uchaguzi. Kifungu la 61. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa wabunge wa Chadema waliotangazwa ni mimi hapa kupitia tume hii iliyopo sasa hivi. Natambua hilo, lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kutambua kwamba nilitangazwa, si kwamba nilikuwa mgombea bora kuliko wagombea wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ni miongoni mwa wale wachache au mimi niliyepenya kwenye tundu la sindano. Naomba nizungumze mambo machache kwa ajili ya taifa letu kwa nia njema kabisa. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia Tume Huru ya Uchaguzi, tulianza na mchakato wa kutaka katiba mpya ambayo ilikuwa ni maoni ya wananchi. Natambua kwamba yalitokea yaliyotokea, lakini pamoja na hayo mlifikia hatua kubwa sana ya katiba mpya. Ndio maana leo tunasema kwa kuwa kelele ni nyingi na tunahitaji umoja wa taifa letu, tuangalie vipengele ambavyo bado vina shida hasa kwenye eneo la Tume Huru ya Uchaguzi. Mheshimiwa Spika, natambua kwamba Tume Huru ya Uchaguzi tukisema tuongeze idadi ya watu kuna gharama ya fedha, lakini kama lengo ni kuponya taifa ni vizuri tukazungumza. Mheshimiwa Spika, wapo baadhi ya wakurugenzi ambao sheria imekataza kabisa kwamba msimamizi wa uchaguzi hatakiwi kuwa kiongozi wa chama cha siasa. Lakini sote tunajua wapo wakurugenzi ambao walikuwa viongozi wa vyama vya siasa.
Lakini Mheshimiwa Spika, hata ingekuwa mimi leo nimepewa ukurugenzi, kila mtu alikuwa anajua kwamba Aida ni kada wa Chadema. Katika wagombea wa Chama cha Mapinduzi lazima nitalinda maslahi ya chama changu, na lengo ni jema tu. Mheshimiwa Spika, naomba nitolee mfano mdogo tu wa kakangu, alikuwa mkurugenzi hapa Dodoma. Alikuwa mkurugenzi Dodoma, amekwenda jimbo la wapi, Mlimba, Kunambi.
Unamchokoza.
Nimesema ni mfano. Nimesema ni mfano Mheshimiwa Spika, na nia ni njema tu. Alikuwa makao makuu pale, kila mtu anajua. Lakini kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Spika, yani ukiangalia swala hili ambalo nataka kuzungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuanzia mchakato wa awali, habari ya watu kunyang'anywa fomu, habari ya watu kwamba fomu zao zina matatizo, msimamizi wa uchaguzi hakai pale kwa ajili ya kuvizia nani amekosea kwenye fomu yake. Anatakiwa awepo pale kumwelekeza mgombea kwamba hapa unatakiwa kufanya hivi, ufanye hivi. Uchaguzi wa mwaka 2020.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa iko wapi?
Mheshimiwa Spika,
Taarifa? Nimekuona mheshimiwa.
hakuna mashaka na tume yetu ya uchaguzi. Na labda nimweleze tu, kama tume yetu ya uchaguzi isingekuwa tume ya kutenda haki, yeye asingekuwepo hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimpe tu taarifa kwamba tume yetu ya uchaguzi inazingatia misingi ya demokrasia. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Aida, muda wako umeisha. Dakika moja tu ili uweze kupokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, kakangu Kunambi anatakiwa kujua kwamba mimi sikupita bila kupingwa.
Taarifa.
Hilo la kwanza ajue.
Taarifa mwenyekiti.
Lakini la pili,
Taarifa. Niko huku mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nataka nitoe ushauri tu kwenye jambo hilo.
Mheshimiwa Msukuma, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na mimi nazidi kumweleza mchangiaji kwamba ni kweli hatuna mashaka na tume ya uchaguzi na imetenda haki, na mfano mzuri huko Kilimanjaro, Anamgwira ni wa ICT, lakini tumewapiga Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naomba aondoe mashaka na tume yetu.
Pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Hajajibu, hamwezi kumpa taarifa juu ya taarifa.
Aya, mkuu.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nimwambie kakaangu Msukuma kwamba Anamgwila sio ACT, ni CCM. Lakini tafakari nayoiacha ninapohitimisha, kila mbunge aliyopo humu ndani anajua alishinda, kama alishinda alishinda kwa namna gani. Asante Mheshimiwa Spika.
Tatizo lenu Aisha, nikusaidieni. Mimi huwa nakaa na wasikiliza habari ya tume huru, tume huru. Hata siku moja hajawahi kusimama mtu akasema hiyo tume huru mnayosemaga nyinyi inafananaje? Mnasemaga neno tume huru, tume huru. Kwani iliyoko hapa sio huru? Umeshatumia dakika.